Sisi ni wasafiri, ndugu zangu wa Kiislamu, hatujui saa ngapi kifo kinakuja ghafla. Usiseme nitafanya nikifika miaka 30. Fakam min arusi zayyanuha lizawjiha wakad udkhilat ajsaduhum dhulumata alkabri. Mabiharusi na mabwana harusi wangapi wameshaandaliwa, wameshapambwa, siku ile ile ya harusi yake ndiyo malakal mauti anakuja anaitoa roho yake. Kwa hiyo tusikubali Ramadhani iingie ipite kwetu bure bure, tunufaike na Ramadhani, tuyachukue tuliyachuma katika Ramadhani yatufae katika miezi mingine ambayo sio Ramadhani. Kwa hiyo napenda sana kusema na vijana wenzangu, tutumie nafasi hii, ujana tutumie vizuri, na tukifahamu ya kwamba tutaulizwa kuhusu ujana. Ujana wako umeutumiaje? Tutaulizwa. Kwa hiyo ujana isiwe nafasi ya kutughuri, tukaacha kuswali salati tarawih, tukaacha kufanya ibada, tukasema sisi bado tupo. Hujui kama kesho utafika. Kwa hiyo amekula hasara yule ambaye Ramadhani itaingia imalizike hakusamehewa dhambi zake. Ikhwan fillah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema lengo lake, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini tumefaradhisha funga kwenu nyinyi kama kutiba ala alladhina min qablikum, tumefaradhisha funga kwenu nyinyi kama tulivyowafaradhishia waliopita kabla yenu. Lengo na madhumuni, Allah anasema la'allakum tattaqun, ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni juu yetu ndugu zangu wa Kiislamu. Fa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tuhesabilie nafsi zetu kabla zikwenda kuhesabiliwa. Ni kila mmoja wetu kujiuliza ameshafunga Ramadhani ngapi? Je, kama lengo la Ramadhani ni kutufanya sisi wacha Mungu, Masha Allah, tumekuwa wacha Mungu kiasi gani sisi kama tumefahamu lengo la Ramadhani? Kwa hiyo Ramadhani tusizihesabu kwa wingi wake, tuangalie tumefikia daraja gani ya imani na uchamungu. Ndugu zangu wa Kiislamu, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tupate uchamungu katika Ramadhani.